Protection. Usalama. Ndio usalama. Maana kuna uwazi. Daraja la Kavuu lenye urefu wa mita 87.5 ni utekelezaji wa moja ya miradi inayotekelezwa na Wakala wa Barabara Mkoa wa Katavi kupitia Wizara ya Ujenzi. Daraja hili ni kiunganishi kati ya mikoa miwili, maana mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi. Lakini pia ni kiunganishi kati ya makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Mlele na halmashauri ya Mpimbwe. Ujenzi wa daraja hili unagharimiwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa 100%, ambapo jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 1.433 isipokuwa na ongezeko la thamani ya VAT zitatumika katika kukamilisha ujenzi wa mradi huu. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba sasa nikupitishe kwenye takwimu fupi za mradi kwa maana ya jina la mkandarasi ambaye ni MS Ngetijo Group Company Limited ya mjini Sumbawanga. Gharama za mradi ni bilioni 1.443. Muda wa utekelezaji wa mradi ni miezi 5, siku 150. Tarehe ya kuanza kazi ilikuwa ni Julai 27, 2023 na tarehe ya kumaliza kazi ilikuwa tarehe 26 Disemba 2023. Lakini baadaye tukafanya revised, hatukuweza kuanza ndani ya tarehe 27 kutokana na changamoto ambazo nitazieleza huko mbele, ikiwemo kuchelewa kupata msamaha wa kodi. Jina la msimamizi wa mradi ni TANROADS Engineering Consulting Unit kwa maana ya TECO, ambaye ni wakala wa barabara TANROADS Katavi pamoja na mkandarasi walishauriana kujenga njia panda ramps ambayo iko pale kwa ajili ya kuruhusu sasa sehemu ya daraja la chuma nusu na sehemu ya daraja la zege nusu kuendelea kutumika. Vile vile mkandarasi ameshauriwa kuendelea kufanya ukaguzi wa mara kwa mara katika daraja la Kavuu kwa kipindi chote cha mafuriko na kuripoti kwa mhandisi mshauri pale anapobaini kuna changamoto zozote.
Kukamilisha usafirishaji, kwamba wakati mvua inaongezeka tu mkajiongeza kwamba mwishie hapa, muunganishe chuma na daraja hili la zege na maisha yaendelee ya kawaida. Kwa hiyo tunadhani mlichokifanya kilikuwa ni kubwa, na ndio ilikuwa worry yangu nilipopita mwezi wa 10 kwamba msipofanya hivyo mkaunganisha hii na hii, basi mtakuwa mmetengeneza kiama kikubwa. Lakini nashukuru kwamba hilo mlitekeleza, na ilikuwa ni maagizo yetu kwamba hakikisheni mvua inapokuja madaraja haya yameungana. Kwa hiyo nadhani muendelee kufanya kazi, lakini muhimu sasa muhamie daraja la Mirumba. Na pia nadhani kati ya Mirumba, Amini Kibaoni mpaka hapa barabara bado ina mashimo mengi sana. Hakikisheni kwamba barabara hiyo inarekebishwa. Tumeona magari mengi ya abiria, mengi ya watu binafsi, lakini ya mizigo. Barabara bado iko ina mashimo mengi. Hebu muifanyie maintenance ili at least watu waweze kupita kwa uhuru kwenye barabara hasa hizi za rafu, kuzibua mifereji kila kunapokucha, kwa sababu kila wakati mifereji inajaa, takataka inajaa maji na matokeo yake kwa hiyo inaathiri barabara. Sasa ni swala tu la kuwa na utaratibu wa kuangalia hizi barabara zetu mara kwa mara kuhakikisha kwamba zinapitika, kwa sababu kama hujapita mahali mifereji kaziba, karabati kaziba, matokeo yake ndio maana inakata barabara. Lakini kama utakuwa na utaratibu wa kupita mara kwa mara, inapotokea imeziba mnazibua, alafu utaratibu wa kawaida unaendelea. Otherwise mimi nadhani tuendelee kuhakikisha kwamba muda wote tuko makini, muda wote wasilianeni na viongozi wa serikali kwa maana ya vijiji kama mnao waheshimiwa madiwani, watendaji, wakuu wa wilaya. Yani kunapotokea changamoto muwai mapema kwenda kurekebisha hayo maeneo, kwa sababu ikisha katika barabara basi maisha yote yanakuwa yamesimama. Na wajibu wetu sisi ni kuhakikisha kwamba kila wakati kunakuwa na mawasiliano kati ya upande mmoja na upande mwingine. Upande mwingine ukishakatika, yani maana yake maisha hayaendelei, yawe ya kijamii ama ya kiuchumi.